Ya mnyama, na wanapaswa waishukuru bodi ya ligi kuwapanga mwanzo mwanzo. Yaani Dodoma leo alikuwa sisi hatuwezi kufungwa na timu ambao wachezaji hawana passport. Wachezaji wa Dodoma Jiji wana passport. Wanaenda wapi? Yaani kwa mfano wapi wanaenda wachezaji? Kwa hiyo sisi tufungwe na timu ambayo wachezaji wake hawana passport. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo pia Dodoma wanabidi waishukuru bodi ya ligi kwa kuwapanga mwanzoni mwanzoni, kwa sababu kuna Simba ambayo itakuwa imeshakolea. Kuna Simba ambayo itakuwa tayari imeingia kwenye mfumo wa Robertinho wa Samba Loketo. Simba ya moto. Si umenielewa? Kuna watu watakula goli 8. Kwa hiyo hao ambao wanakutana na sisi mwanzo mwanzo kidogo kuna kafeva fulani ambako wanakipata. Umeelewa? Kuna mtu atakuja kupiga goli 7, goli 8, goli 9 na ni magoli ya kawaida ambayo tushakufunga.
Kwa maana sasa hivi Simba bado haijaingia.
Tunataka tuvuke. Yaani kuna namna ambavyo tunaitafuta Simba yetu. Na Simba ambayo tunaitaka ni Simba ambayo imecheza kipindi cha pili. Sababu ya Luis Jose Miquissone pamoja na General Moses Phiri ambayo imekuja kuamsha morali. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu, na hiyo ndo maana halisi ya kikosi kipana. Anatoka moto, anaingia moto. Yaani safari hii kuna watu watakula kwa feni. Ugali moto, mboga moto.
Jean Baleke, vipi ufungaji bora sasa hivi?
Safari hii tuna wafungaji wengi kaka. Watachagua wao tumpe nani? Pale tuna General Moses Phiri, tuna Saido Ntibazonkiza ambaye yeye mwaka jana alikuwa ni mfungaji bora na ndo mchezaji bora pia. Lakini kwa namna ambavyo watu walifunika funika kombe mwanaharamu apite, basi wakaekwa wawili. Kwa hiyo tuna Jean Baleke, tuna Moses Phiri General, tuna Onana, Onana. Umenielewa? Kwa hiyo tuna mastreka wengi, tuna wafungaji wengi. Yaani safari hii kama hatutamaliza ligi tukiwa na goli 100 ama 100 na ni vitu vya kawaida. Na ndio maana halisi ya kikosi cha bilioni 3.
Onana bwana, wanamsema sana Onana. Tumeongea na mashabiki hapa, wanasema Onana leo hakuwa vizuri. Kwako wewe unaonaje?
Na ndo mpira ulivyo. Umenielewa? Mpira uko hivyo. Kila ambavyo unakwenda kwenye mechi ambayo unayofuata, sio kila sisi, wale ni binadamu kama sisi ambavyo siku naamka huna hata muda ya kwenda kazini. Kwa hiyo kuna mtu anaamka siku hayuko sawa, lakini mwisho wa siku Onana ametengeneza nafasi nyingi sana. Ni namna tu ambavyo umaliziaji ulikuwa ni hafifu. Umenielewa? Kuna assist mbili ambazo nilikuwa naona kabisa hizi ni assist za Onana. Lakini all in all tumekipata tulichokipata, pointi 3, magoli 2, tuna magoli 5, tumeruhusu magoli 2. Umenielewa? Sio rekodi mbaya sana kwa sababu ndo kwanza mechi ya pili. Kwa hiyo binafsi nimeona performance nzuri hususan kwenye kipindi cha pili. Na huo ndio ukweli. Kila mshabiki wa Simba ukimfuata kumuuliza mpira lile Samba Loketo ambalo sio kwamba ule ndo mpira wetu, Yaani pale tumegusa. Yaani tumeonyesha, tumewashtua Dodoma Jiji kwamba washukuruni bodi ya ligi kwa kuwafanya mcheze na Simba hii mwanzoni mwanzoni. Kuna watu watakimbia uwanjani. Sio, umenielewa? Yaani kuna kipindi tunaingia uwanjani kila mtu anaondoka na goli lake. Mpaka mashabiki tunaondoka na magoli yetu. Sio, umenielewa?
Waombe msamaha Yanga kwa kufanya kile kitendo chako kile.
Kwa nini? Bro. Hawa nyuma kuna mwiko. Hawa nyuma kuna mwiko au wengine?
Waombe msamaha.
Hawa nyuma kuna mwiko au wengine? Yaani msamaha kwa kipi?
Wamekushutumu sana.
Kwa nini?
Umedhalilisha nembo yao.
Nimewaambia hivi, mimi nakaa Magomeni. Waache kupiga tantalila. Umenielewa? Waje wa Magomeni popo bao pale tuzungumze macho kwa uso. Yaani kweli kaka, yaani msamaha kaka, kuna vitu vingi vya kuomba msamaha.
Umekanyaga nembo yao.
Kwa muombe baba mwenye nyumba yangu anadai kodi na namkimbia mkimbia. Umenielewa? Niende nikaombe kwa serious bwana. Msamaha nafikiri inatoka msamani wa kwangu ni wa thamani kaka. Yaani kwa kipi yani? Yaani mimi nimewasogezea tu, maana kuna watu siku ile tulivyowatoboa wamechanganyikiwa, mwingine kachana kabisa ile na nio yake ili ionekane rangi ya CCM, kumbe ndo pale pale ni nyuma kuna mwiko vile vile. Kwa hiyo katoa ule mnembo wao kadondosha chini. Mimi kiungwana nimewasogezea. Kwa sababu wao ndo walikuwa wamekaa ule upande na wao ndo wameikanyaga sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi maneno yao kiukweli hayanitishi. Yaani kiukweli bado hawajasema. Umenielewa? Mpaka waseme.
Shukrani bwana.
Hawajasema bado mpaka waseme. Na nitakuja siku nitaikanyaga kweli.
Kweli.
Sasa sijakanyaga naambiwa nimekanyaga. Wewe unaweza, yani mimi sijaua niambiwa nimeua.
Sababisha vita.
Ya nini? Mimi vita yao bwana wewe bwana, vita gani?
Watani.
Mimi natishwa na wao. Mimi ili jeshi la mtu mmoja bwana. Wao wajiunge wote, walioposti, waliopaniki, walioongea, walionipigia simu, wawe kikundi. Mmoja mmoja wananichosha, wananiumizia bwana, wananichosha. Kwa hiyo waambieni msamaha ambao wanataka niwaombe, labda wanilipe ndio niwaombe msamaha.
Haya bwana.
Umemaliza? Na unapenda kunichonganisha wewe?